Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Anna Alex, ninatokea kwenye huduma ya Pastor Edson Ngwasi Ministry. Ni huduma ya kinabii, ni huduma ambayo Mungu amekuwa akitenda kwa viwango vya juu sana. Ni huduma ambayo tumeona matendo makuu ya Mungu. Hakika mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana. Ni mtumishi ambaye amepakwa mafuta na Mungu. Ni mtumishi ambaye ukifika kwake hamna jambo linaloshindikana kupitia kwa jina la Yesu. Mahali hapa tumekaa ni kwa ajili ya ushuhuda. Watu wamekuwa wakitendewa na tumekuja mahali hapa ili tushuhudie, ili na wewe ambaye utapitia mambo kama haya usikae nyumbani tu, ujue kwamba yupo Yesu ambaye anaweza kukugusa kupitia kwa mtumishi wake Pastor Edson. Ninaye dada yangu hapa anaitwa Dada WINFRIDA. Hakika huyu dada alifika kwenye huduma, alikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa anamtatiza, lakini alifika kwenye wiki ya kujimaliza, na kwa bahati nzuri alitii neno la nabii, maana nabii alifundisha akasema, kwa kile ulicho nacho kama utamtolea Mungu kupitia hapo utaenda kuiona mkono wa Mungu ukikutendea. Toa na sema hitaji lako kwa Mungu. Basi huyu dada akukawia, alichukua hatua, akatoa kile alichokuwa nacho na akauona mkono wa Mungu kesho yake. Hata sio hajamaliza mwezi au miezi au mwaka, ni kwamba alitoa leo na kesho yake Mungu akawa amemjibu. Dada WINFRIDA, nisipende kuongea sana maana huko mahali hapa ningependa ushuhudie ni tendo gani Mungu amekufanyia ambalo wewe mwenyewe unasema kwamba hakika Yesu yupo Pentagon kupitia mtumishi wake Pastor Edson. Watu wakifika mahali hapa wanaenda kutendewa. Karibu sana dada WINFRIDA.
Asante. Kwa majina naitwa WINFRIDA Mseti. Ninapenda kumshukuru Mungu katika matendo yake makuu. Kwa kweli nilikuja katika mafundisho yake kwa mchungaji Edson. Nilikuja kwenye wiki ambayo alikuwa anafundisha habari za kujimaliza. Nilivyokuja kwa kweli alifundisha habari za kujimaliza, nilikuwa sijui kwa kweli na mimi kwa kweli kujimaliza ikoje. Nikamuuliza, akaniambia kwamba habari za kujimaliza ni kuchukua kiasi kile ulichonacho ndani ya pesa au chochote utakachokiona ukajimalize. Kwa kweli nilikuwa na ndani na shilingi 3,000 tu ndani, ambayo ni hela ambayo ningetumia siku moja. Huwezi amini, nilichukua ile shilingi 3,000 nikaja nayo yote. Sikuona kwamba nina watoto au nina nini, nikaja nikaiweka yote ile shilingi 3,000, nikarudi nyumbani. Kwa kweli Mungu hakuniacha. Kesho yake nilimkuta ambaye ni rafiki yangu akaniita, njoo dada, mbona umekaa hapo? Nikaenda. Akaniambia, vipi dada, mbona siku hizi sikuoni? Nikasema mimi nipo. Nilienda tukaenda naye dukani, akaninunulia mchele kilo 5, unga kilo 5, maharage kilo 2 na unga wa lishe kilo 1 pamoja na mafuta nusu Fanta na mayai. Kwa kweli nimshukuru Mungu, kwa kweli niona vitu vya ajabu kwa kweli. Na wakati nilivyotoa ile pesa niliona kama sasa ni kidogo hichi nimtolee Mungu nini, lakini Mungu niliona mkono wa Mungu uliweza kutenda maajabu ambayo niliweza kuona kwa kweli Mungu Pentagon yupo, na kwa mchungaji Edson kwa kweli Bwana Yesu anamtumia kwa hakika, anamtumia, sio uongo kwa kweli, anamtumia.
Dada WINFRIDA anahakikisha kwamba Pastor Edson anatumia na Mungu hakika. Hebu fikiria na wewe, ni kwamba huyu dada hakuwa na chakula ndani na alikuwa amebaki na 3,000 tu, lakini akaangalia ile 3,000 nibaki nayo, bora nimtolee Mungu. Vyovyote itakavyokuwa, mimi naamini Mungu ambaye anawatendea watu wengine, maana aliona shuhuda kanisani, na mimi ataenda kunitendea, na mkono wa Bwana haukumwacha. Hakujua watoto wake watakula nini siku hiyo wala kesho yake, lakini Mungu ametenda na anahakika kwamba Mungu yuko pale Pentagon. Unayo furaha?
Ni furaha kubwa sana, ni furaha sana kabisa.
Amen. Ni kweli. Ana furaha sana kabisa. Unashuhudiaje, unasemaje sasa kuhusu watu wengine ambao wanapitia tatizo kama la kwako?
Hakika hili sio tatizo. Katika ambavyo tukifikika tunafikiria ni tatizo, lakini sio tatizo. Tatizo hili ni dogo sana kwa Mungu. Ninakualika mwenzangu ambaye unayeniona mahali hapa, aliye na tatizo kama hili ambayo kwa kweli unaweza kukaa mbele nyumbani huna kichwa wala miguu, unafikiria kumbe Mungu yupo anayetuhangaikia maisha yetu. Ninakuomba njoo Pentagon, ambapo kuna mtumishi Edson anasaidia, ni dokta, anasaidia magonjwa ya kila mmoja. Bwana Yesu anamtumia hakika, nimemuona.
Mimi mwenyewe binafsi, karibu Pentagon.
Da WINFRIDA anasema kwamba usikae na matatizo nyumbani, usikae unayetusikia mahali hapa, njoo Pentagon, utakutana na mtumishi wa Mungu na kila tatizo lako litaisha. Mungu awabariki sana, asante kwa kutusikiliza.